Yule nampenda sana jinsi alivyo yule.
Walizungumzia ile ngoma na wakasema kwamba hii ngoma AY pia ni kama vile ameifanya kwa hisia kubwa sana.
Yule.
Yes. Pengine kuna kitu nyuma ya hii ngoma ambayo ni story kubwa sana kwa AY, lakini
Ehe. Yep, yeah, hii story. Wapi? You know, huwaga na trick moja kwamba natafutaga topic ambayo katika watu 10 9 inawahusu. So sio kwamba ilikuwa inanihusu mimi moja kwa moja. Of course sometimes inaweza kaa inakuhusu kwa sababu kumtamani mtu au kumpenda mtu na unashindwa kumwambia ipo. Ishamtokea kila mtu na uhakika. Kwa hiyo nikasema hii ngoma nikiweka kwenye meza hii, yani kila mtu itamgusa kwa njia moja ama nyingine.
No.
Let's say kama wimbo ule binadamu sio watu, ukiwa na shida si unaona kabisa ni kuna wakati nikipigikaga hivi watu wanaingia mtini.
Na Morris yule.
Unaona eh? Kwa hiyo hata kwenye yule ilikuwa hivyo hivyo. Na I think ndio wimbo ambao umeongoza kwa watu kuutumia kufikisha ujumbe wao kwa wenza wao.
Dedication sana
Kuna wengine mpaka wengine wameoana kabisa.
kwa sababu ile ngoma.
Wallahi jamaa anambia wewe huwezi amini, muulize wife huyo hapo. Sasa yani kumbe mimi sasa mwimbaji sijawahi kuutumia.
Sasa ninavyokufahamu brother, ulivyokuwa Masawe hujawahi kuomba mirabaha yako.
Sasa miraba utaiomba vipi?
Oh, umetumia ngoma yangu udedicate bana, umededicate.
Yaani kama umechukua goma hili. Sasa mraba hapo unaelewa?
Hebu unanifanyaje baba?
Umenielewa?
Achelewi bana AY kuomba hivyo vitu. Yes, kumbuka hii ni Bongo Project, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo hilo tu la bongo_project, halafu na kutupa maoni yako kuhusiana na kipindi hiki, lakini pia kutuambia basi ni kipi ambacho ungetamani zaidi kuboreshwa ama nini kifanyike, lakini pia ni nani ambaye ungependa kwenye meza ya wiki ijayo adondoke hapa kwetu Bongo Project.
Hamna, hamna.
Lakini mimi ni Bavuga JR AY Tanzania, ukisearch namna hiyo huko Insta unaweza ukampata bwana brother hapa, na unaweza pia ukashare naye vitu kadha wa kadha. Naamini kwenye kujenga hakuna kitu ambacho kinapungua na ni faida kwetu sote.